Uholanzi ni prostitution walika legalized toka zamani.
Okay, president, wait, wait, what me? Oh, wait, sorry that.
Raha zipo, ndio maana watu wakienda wengi hawarudi. Hela ipo, basic needs zinakuwa meet. Labda unaangalia mechi ya Manchester United, Old Trafford na vitu kama hivyo, unaona kama hiyo ni ndoto ngumu kuifikia, lakini mtu ukiwa unakaa kule sawa, this is possible, ni wewe tu kuamua. Kipindi hicho labda nasikiliza Coldplay, namsikiliza tu Chris Brown, unatamani sana uende kwenye concert yake. Ukiwa uko Tanzania utaishia kutamani unless kama una hela nyingi sana. Ukiwa kule watu wanakuja, labda wanakuja kufanya show Amsterdam. Kwa hizo ni vitu ambavyo vinakupa pia furaha.
Kuna vitu ambavyo una miss kuhusu nyumbani Tanzania?
Yes, social life unaimiss, lakini pia familia, kwa sababu unakuta iko mbali na vitu kama hivyo. Wakati the program vibaya, hiyo ni very known fact kwamba kule wenyewe unakuta mchana mosi wanakula tu mikate mikate, inaweza ikawa chips, lakini I feel kama zege wa kwa yedo sio kwa nani.
Chips ya mafuta mapya. Sio sawa na chips ya mafuta kwa kama sha.
Ila jua lenyewe unaweza usilione hata wiki nzima. Kuna watu wengi wanapata hiyo season depression kwa sababu ya hiyo jua, fatigue, ile giza na vitu kama hivyo. Baridi kali. Kama sasa hivi nadhani kuna muda inafika hata kwa pale inafika hata -2, -3. Friji hilo ndugu yangu, it's brutal.
Umesafiri kama nchi ngapi mpaka leo?
Probably 10, 10, 10 around there. Kwanza ni Barcelona. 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 Yeah, so hiyo ndo one of the place ambayo nilipenda sana. People kule wako very easy going. Wana very good weather. Food, better food compared to Netherlands. Ni rahisi kupata chakula kitamu, kina taste. The French people, they will rather die than speak English most of them.
Okay.
Yes,
Kuna vibaka na nini?
Vibaka pia wapo. So, about Japan, their toilet. Wow. City ziko warmed for privacy. Kuna sehemu inaweza ikawa inakupigia kakelele au inakupigia kamziki ili watu wasisikie mambo unayofanya. Japan was way different. Pale Daruso nilikuwa school president. So sio kwamba nilikuwa nataka niingie kwenye hizo school politics. Kulikuwa nadhani mtu mmoja tu alichukua hiyo form. Tukaona kama hizi sio siasa sasa, hii inakuwa kama tuko kwenye siasa za Nyerere. Ndio mtu mgombea mmoja wanasiki ndio hapana. Tukafanya kampeni tukashinda. Mimi mzee wangu ilikuwa kutokwenda shule ni kama unaumwa na ukae nyumbani unaenda hospitali.
Lazima kuna attention nyingi kutoka upande wa wadada.
Haya mambo toka primary.
Alikuwa TO form 6.
Ndio.
Lakini pia ukaongoza na chuo.
Ndio.
Akaona hiyo haijatosha bado. Bado ukaenda kuongoza na wapi ndugu yangu?
CPA.
CPA. Sio mchezo. Congratulations bro. Sio kazi rahisi.
Ni kweli. Ni ngumu sana kuwa na hiyo consistency.